Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kauli nzito ambayo Inspekta Jenerali Mheshimiwa Japhet Koome ameweza kuvunja ukimya wake leo hii kuhusiana na jinsi ambavyo baadhi ya maafisa wa polisi nchini Kenya wameweza kujihusisha katika uhalifu kinyume na maadili na sheria za polisi nchini Kenya. Inspekta Jenerali wa polisi Mheshimiwa Japhet Koome ameweza kutangaza msako katika taifa hili kuanzia eneo la mikoa na pia katika mitaa mbalimbali nchini Kenya. Kwa taarifa iliyoweza kuandikwa leo hii Januari tarehe 10 mwaka 2024. Ila kabla ni kufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa uchungu, Inspekta Jenerali Japhet Koome ameweza kuonea wananchi nchini Kenya huruma, hasa kutokana na huduma finye ambazo maafisa wa polisi wamekuwa wakizitoa kwa wananchi wa Kenya. Inspekta Jenerali ameweza kuzungumzia hasa NTSA kutokana na ongezeko za ajali nchini Kenya mwaka 2023, pia mwaka 2024 bado mambo ni kama yaliyoweza kutokea mwaka ulioweza kupita. Ila Japhet Koome ameweza kuzungumzia baadhi ya maafisa wa trafiki ambao wamekuwa wakichukua hongo kwa ajili ya manufaa yao binafsi na sio kujali abiria walioko katika magari ambayo wamekuwa wakichukua hongo. Mtazamaji, pia EACC ni wazi ya kwamba Inspekta Jenerali wa polisi ameweza kuweka wazi kwamba baadhi ya viongozi wengine wakuu wanaoendelea kuhudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanaozidi kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto kipindi kigumu kwa kufanikisha mipango aliyokuwa nayo katika taifa hili la Kenya, hasa wanaoweza kuzuia mipango hiyo ni baadhi ya viongozi wakuu ambao wameweza kujawa na ufisadi. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Jenerali Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome?